Bondi Mnyama, kwa mara nyingine tena niko katika Chimbo kwa Chimbo. Leo tuko Mwime, mgodi namba 1. Kwa haraka haraka tumekuja katika idara ya ukaguzi kuangalia changamoto mbalimbali zinazowapata wachimbaji wadogo wadogo. E bwana, ongozana na mimi. WAKUNG'AA TV Online. Kiongozi, habari? E bwana, naomba nisogee taratibu kabisa. Habari ya wewe katibu? E bwana, nimekushtukiza lakini usiwaze, tuko pamoja. Nimefurahi sana kuona mgodi wako kwanza.
Sawa sawa, nashukuru sana, karibu sana.
Pole na kazi, pole na majukumu.
Majukumu yetu ni ya kawaida kwa shughuli zetu za utafutaji. Kwa hiyo swala la pole, nashukuru sana kwa kunipa pole, maana changamoto zinakuwa ni nyingi, mambo yanakuwa ni mengi kama unavyojua kwenye maeneo ya utafutaji. Karibu sana.
Asante sana, wanakwambia kazi ibada. Leo uko na WAKUNG'AA TV, Wakung'aa Online, WAKUNG'AA Media. Hichi ni kipindi cha Chimbo kwa Chimbo, huwa tunakuja kuangalia changamoto na kuangalia mafanikio na matarajio juu ya migodi yetu. Nimebahatika leo kufika katika ofisi yako kwa majina matatu.
Kwa majina matatu mimi naitwa Fredi Mosha Jeyara, ni katibu mwandamizi wa usalama kwenye mgodi huu wa namba 1.
Huu unaitwa namba 1 hivyo hivyo au una jina jingine?
Umezoeleka kwa jina la namba 1, lakini kwa upande mwingine ni Geoffrey and Richard Partners Gold Mining.
Okay, asante sana, asante sana WAKUNG'AA TV, WAKUNG'AA Media. Leo tumeamua kufika katika ofisi yako kuangalia changamoto, kuangalia maendeleo na unawaambia nini wanaokuangalia katika hizi harakati za wachimbaji wadogo wadogo?
Kwa upande wangu unaweza nikasema kutumia experience nilionayo, kwa sababu nina takriban miaka zaidi ya 21 nikipambana na hizi kazi. Kwanza kwenye uchimbaji kuna changamoto nyingi sana. Alafu nikiwa katibu mwandamizi wa swala la usalama, nahusiana na swala la watu wanaofunga maduara, hususan wale wanaozamisha maduara kwa kwenda chini. Kwa hiyo wanatakiwa wafunge kuanzia foundation mpaka bomba shapu. Wasipotekeleza hivyo vitu zinatokea ajali ndogo ndogo, kuna vifo, unaona, kuna watu kubanwa na matimba labda humo chini, watu kubanwa na hewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Ili kuziepuka hizo changamoto, ndo maana idara kama hii ikawepo. Hii ni kwa kizungu tunaweza tukasema ni safety, lakini kwa Kiswahili tunasema usalama zaidi. Kwa hiyo huwa tuna kauli mbiu kwenye migodi yetu yote ambayo inasema usalama kwanza, dhahabu baadaye.
Asante sana. Idara ya ukaguzi ndio kila kitu katika mgodi. Katika watu wanaokuangalia leo hii WAKUNG'AA TV, Wakung'aa Online, katika kipindi chetu cha Chimbo kwa Chimbo nimekutana na katibu wa mgodi wa namba 1. Katibu, swali jingine ambalo wanaokuangalia sasa hivi wanatakiwa wajue, tunaelekea kipindi cha mvua, na kipindi cha mvua kinakuwa ni kipindi ambacho changamoto zinakuwa nyingi sana, hasa kwa wachimbaji wadogo wadogo. Unawaambia nini wanaokuangalia na unatoa angalizo lipi ukiwa kama mkuu wa idara ya ukaguzi?
Kitu ambacho naweza nikasema ni kitu kile kile ambacho huwa tunafanya kama ikifika kipindi cha masika. Kwanza huwa inatolewa taarifa kuhusiana na hali ya hewa, na taarifa hizi huwa tunapata kwenye mamlaka ya hali ya hewa wilaya au mkoa, kwamba msimu huu utakuwa na mvua kiasi gani, kama upepo utakuwa mkali kiasi gani. Kwa hiyo huwa tunatoa tahadhari kwa wale wachimbaji kwa kuweka mazingira yao safi, kimaanisha mitaro yenye uhakika wa kupitisha maji mengi karibu na maduara, kutengeneza mabanda makubwa kwenye maduara yao ili ile mvua itakapokuwa inanyesha isiende kuathiri. Kitu cha tatu ambacho huwa tunazingatia zaidi ni kufunga hasa zile duara zao huwa zinafungwa kwa uimara ili angalau hata ardhi itakapopata maji basi isiwe na uwezo wa kubengi. Huwa tunazingatia sana vitu vitatu. Narudia tena, kitu cha kwanza huwa ni kupitisha mitaro mikubwa ambayo yale maji yataweza kupita na kusafiri, yasikae kwenye lile eneo ili kuongeza maji kwenda kuwa usumbufu. Swali la nani, hatua ya pili huwa ni kufunga duara kwa kiwango cha juu kila unapo kupandisha foundation ya, mbona kama unaelewa?
Napita katika vipindi vingi Kupandisha foundation ni jambo la msingi sana.
Ni sawa, ni sawa, ni kweli. Kupandisha foundation ni jambo la msingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ardhi inakuwa iko usawa huu, tuchukulie labda usawa wa simu. Kwa hiyo unapopandisha foundation ile ardhi unaiacha, unakuwa juu kidogo. Kwa hiyo yale maji hayawezi kukuathiri kwa ukaribu, kwa sababu tayari unakuwa umepandisha foundation na yale maji umeacha. Hata kama yakija yatazunguka pembeni ya lile shafu, yataondoka. Ambacho kitu cha tatu ambacho huwa ni cha muhimu sana ni kutengeneza mabanda ambayo ni imara ili mvua zisituathiri. Nafikiri hapo.
E bwana, kazi ibada, kazi ibada. Katibu anatoa somo kubwa sana kwa sisi ambao bado tuko katika harakati za uchimbaji mdogo mdogo. E bwana, ni Ngondi Mnyama, chimbo kwa chimbo. Vitu vya kuzingatia kipindi hichi cha masika ni vitu vitatu vya msingi: kutengeneza mifereji, kitu cha kwanza, kupandisha foundation, kitu cha pili, na kutengeneza mabanda yaliyo imara kwa sababu ya upepo na mvua kali zinazokuwa zinatoka usiku. Katibu, kitu gani ambacho unapenda kuwashauri wanaokuangalia sasa hivi WAKUNG'AA TV katika kipindi chetu cha Chimbo kwa Chimbo? Unawaambia nini wanaokuangalia world, dunia, wachimbaji wote duniani ambao wanatufuatilia sasa hivi WAKUNG'AA TV?
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikawaambia, kwanza waiangalie hii channel ya WAKUNG'AA TV. Ni channel ambayo ni babu kubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa juzi kati.
Asante sana.
Asante kushukuru. Nilikuwa kwenye harakati zangu nikakutana nayo ghafla, nikajaribu kuifuatilia WAKUNG'AA TV, lakini nashangaa leo niko ofisini imenifikia. Kwa hiyo nafikiri ni channel ambayo iko speed. Iko speed kuendana na wakati tulionao. Kwanza nashukuruni sana kwa kunifikia.
Asante sana.
Alafu kitu cha pili ambacho naweza nikawaasa ni kwamba vijana ambao wako mjini wana changamoto za kushindwa kupata hela kwa wakati, hebu wajaribu kuja kwenye migodi kuwekeza, kwa sababu kwenye migodi kuna fursa kubwa sana. Kuna kulala una hata 100, lakini kesho ukaamka na milioni na maisha yakaendelea. Utakosa siku mbili, utakosa siku tatu, lakini siku ya nne utafanyaje? Utapata. Mimi najaribu kushawishi wale vijana ambao wako mjini wanakuwa wasumbufu, labda kupiga roba kina dada. Sasa hivi tunaona changamoto mikoba kina dada inaibiwa kwenye pikipiki, panya road, na kama hapa wanasumbua sana. Sasa nikafikiri wale vijana wajaribu kujiongeza kwa upande wa pili ili waweze kusogea kwenye migodi na kujiajiri. Kuna fursa nyingi sana, hata kama usipochimba kuna fursa nyingi sana za kuweza kufanya na kijana akabaki online.
Asante sana, nimefarijika sana kukutana na katibu wa mgodi wa namba 1 Mwime. Unapatikana katika mtu akihitaji kukupata muda huu kwa ajili ya ushauri au kuhitaji katika ufanisi wa kazi, unapatikana kwa namba ipi?
Mi namba inayopatikana na namba ya Voda 07 50 35 26 63. Pia kuna email ambayo unatumia, unaandika F kubwa ruhasha ndogo @gmail.com, F ruhasha @gmail.com.
E bwana, fruhasha@gmail.com. Nimefarijika sana kukutana na katibu Ngondi Mnyama Agachi.